Ya, shalom shalom, Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana. Mpendwa mfuatiliaji wa channel hii ya Yosia TV, ninakusalimu kwa jina kuu, jina takatifu la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Nimekuja na hizi ndoto ambazo utakapoota ndoto hizi, kuna jambo Roho Mtakatifu anasema na wewe, kuna jambo Mungu anasema na wewe, kuna jambo Mungu anaongea nawe kwa habari ya kufunga na kuomba, lakini pia anakupa habari au anakupa taarifa kwamba nguvu zako za kiroho zimepungua. Inatakiwa uingie kwenye maombi ya kufunga, uingie kwenye maombi ya kuomba. Kwa utakapoota hizi ndoto, jua kabisa Mungu anakupa taarifa ya maombi ya kufunga na kuomba. Ndoto ya kwanza ni pale ambapo ukaota ndoto ulimwengu wa roho, aidha ukaota uko kwenye nyumba yako au ukaota upo kwenye mahali popote penye vita, aidha msituni, au ukaona upo kwenye nyumba au kwenye eneo usilolijua, kwenye kijiji usichokijua, ukaona unapigana vita, au ukaona maadui au makundi ya majeshi yamekuja kukuvamia na unajikuta unaomba. Ukiwa unaomba unashangaa, unaomba kwa tabu. Ukiwa unaomba unashangaa sauti au haitoki. Unaomba kwa jina la Yesu, Yesu nisaidie, Yesu nivushe, Yesu, unashangaa sauti kabisa, unaona mbona sauti haitoki? Unatumia nguvu, unaona sauti haitoki na maadui wamekuja kukuvamia. Kwa ndoto ya namna hiyo, manake Mungu anakupa taarifa ya mafungo, anakupa taarifa ya kujichaji, kuchaji betri lako la kiroho. Betri lako manake limeisha nguvu, betri lako manake limeisha moto. Sasa inatakiwa uingie kwenye maombi ya kufunga na kukesha, uingie kwenye maombi ya kuomba kwa bidii, kukusanya nguvu za kiroho ili uweze kuwashambulia maadui. Lakini pia ndoto nyingine ni pale ambapo ukaota ndoto ukaona unalenga shabaha na shabaha yako unakosa kwenye target yako. Hizo unapigana na adui, umeshika jiwe, ukirusha jiwe unakuta lile jiwe aliendi, jiwe unakuta linaenda kinyume au yani linaenda upande mwingine kabisa kule ambako ulikuwa umetarget. Sasa hizo zote ni ishara ulimwengu wa roho. Mungu anakuambia kwamba inatakiwa uingie kwenye maombi ya mfungo, uingie kwenye maombi ya mkesha ili ujichaji beti lako la kiroho lipate nguvu. Kwa ukiota ndoto za namna hiyo, jua kabisa Roho Mtakatifu anaongea nawe kwa habari ya maisha yako, anaongea nawe kwa habari ya maisha yako ya kiroho. Inatakiwa ujichaji, ujijaze nguvu. Mungu akubariki, Mungu akutunze. Nakutakia wakati mwema. Usisahau kusubscribe channel yetu hii, lakini pia unaweza kulike na kucomment. Ukihitaji msaada wa kiroho katika madhabahu yetu hii tukufu, namba zetu za WhatsApp ziko hapo. Shalom shalom.